Hilo jimwili lako na kutudanganya umri wako, mtu mzima si mtu mzima mwenzangu, kuolewa na mwanangu. Ndicho ulichokosea.
Dawa ulompa na imani imemwingia, maneno lompasha ni kuntu. Twende zetu asikukaushe koo. Sema nini? Kuna mawifi, alafu kuna wifi yangu mimi. Wewe ni wifi yangu mimi. Roho ya kaka.
Alhamdulillah. Ya Rabbi nipe subra. Hakika huu ni mtihani. Tena ni mtihani mkubwa. Ni mzito. Naomba unipe nguvu ya Rabbi niweze kuushinda huu mtihani. Naomba unusuru ndoa yangu ya Rabbi. Naomba univushe. Naamini wewe ndio umenipa mtihani na wewe ndio kuutoa.
Baby, unataka kunipatia na chakula? Si muda si mrefu nimekula.
Baby, sawa umekula, lakini si muda sio mrefu umetoka kunitapikia chakula, umesahau? Eh? Usijali mpenzi wangu, nimekuandalia mbatata, nimekuandalia chai yenye iliki kidogo, tangawizi kidogo, mdarasini, karafuu ya Zanzibar.
Wow. Asante. Oh.
Upo? Tulia mtoto, tulia.
Sawa.
Nataka hivyo vitu vikazibwe hiyo mirija hiyo ili nipate kufurahi. Sawa?
Anipe basi maji nawe.
Kamdomo, kamdomo, tulia tu. Umeushona kabisa eh?
Najua yule fala anafaidi sana. Yaani natamani huko alikwenda apate ajali afe huko huko.
Na akifa sasa. Eda yote najimalizia chumbani kwako.
Karibu sana.
Asante mpenzi wangu.
Unajua nini baby? Kama penzi ni kikohozi, basi mwenzako nina TB. My baby nibebishe nipate kitambi kama JB.
Unanikosha.
Na kitandani judo tuziruke kama karate za GT. Na hicho kiuno chako kizungushe kama pigo la tai chi. Yule fala anafaidi sana. Mwana Isaya mbwa na kupinda vibaya mno.
Ah. Bwana mistaki. Sasa mbona tuanza kutukanana tena? Mambo gani hayo?
Sija kutukana, nimekusifu. Sasa hilo neno mbwa libadilishe kwa Kiingereza.
Dogi.
Nikiweka na style. Hivyo ndo vitu tunapendanga.
Bwana wewe.
Wenyewe wanakuambia tunapendanga.
Tabia mbaya. Bwana usiseme hivyo watoto watasikia.
Usijali kipenzi.
Tafuna. Tafuna. Fungua mdomo nikupulize, alafu tafuna taratibu ukaumia.
Aya baby, okay.
Ah, tafuna. Kula au nikuchape?
Hapana baby.
Takupiga.
Hiyo kwa chapa niachie mimi, nitakuchapa mimi. Watoto wadogo. Wakubwa tunafaidi huko.
Kweli?
Ah. Ai.
Unanikosha, napenda sana vituko vyako.
Wacha nikupe story moja juu ya familia yetu baby.
Hicho ndo ninachotaka.
Nyumbani kwetu ni mafundi. Baba yangu ni fundi wa kutengeneza milango. Mjomba wangu ni fundi wa kujenga nyumba za udongo. Ila mimi ndo fundi wa mapenzi.
Unanikosha mpenzi wangu.
Ukinionja kuniacha huwezi. Tena rijali mama, mimi ndo rijali kiukweli. Kitandani sasa tamu kama sukari. Kumaliza ni masaa na sio dakika mbili.
Unanikosha.
Au uongo?
Si hata uongo.
Napenda misusu yako unavyonisusia
Ala, unapenda misuso yangu eh?
vibaya mno.
Basi mpenzi wangu, acha nikuahidi kitu. Nitakususia misuso yote ya majini wa baharini pamoja na majini wa mbugani, ya maibilisi na mashaitani.
We, asante. Hiyo ya mashetani ndo naipenda.
Ala. Usijali mpenzi wangu, nipo kwa ajili yako.
Asante.
Samahani wifi, nina shida.
Una shida gani?
Nilikuwa nahitaji kukutuma sehemu.
Kwani mimi jini?
Basi kukuagiza.
Kwani mimi kombora?
Bana wifi, acha masiara. Kuna mtu ana shida kwa kuna hela anataka ukamtumie.
Kama masuala ya hela basi haina shida. Nadhani kutakuwa na mgao wangu hapa.
Yako ni hayo tu basi sawa. Kaniingizie 40,000 katika hiyo namba. Hiyo 10,000 inayobaki ndio huo mgao wako.
Ah, we. Ifi yangu na ngai wewe.
Yako ni hayo tu. Wifi. Wifi.
Bwana nini mbona unasumbuana? Una nini? Au una nini?
Wifi. Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nataka kukuuliza kitu. Ile hela uliyomtumia mama haijafika. Nilikuwa naomba uende kwa wakala ukamuulize ili tujue kwamba hiyo hela imemfikia au amekosea namba.
Alafu unajua hivi umenikosea sana. Yaani mimi sijui najua mamangu amezidiwa huko sijui ni nini, kumbe unakuja kuniambia upuuzi wako. Hivi unajielewa kweli wewe?
Sawa basi, samahani, nisamehe mimi wifi yangu. Nilikuwa naomba uende kwa mwenye duka basi ukamuulize ili nijue kuhusu hiyo hela.
Mimi hela sijaenda kutuma. Sijaenda kumtumia mamako mdogo wala babako mdogo. Mimi hela nimeweza kununua sare.
Wifi. Wifi bwana, umenikosea. Umenikosea wifi, umenikosea. Tena umenikosea sana. Sasa kwa nini umeamua kufanya hivi? Asubuhi ulitaka hela wifi, nimekupa. Leo hela ambayo ulitakiwa umtumie mama, wewe umeenda kuikatisha sana. Hivi kweli ni haki hiyo? Kwa nini lakini umefanya hivyo? Mama yangu mdogo anaumwa, anataka aende hospitali. Hiyo hela wewe baada ya kwenda kumtumia umeenda kuikatisha sare. Hivi hiyo kweli ni haki?
Ah bwana, mbona unanifokea? Mbona unaniongelea kama hivi?
Sio nakufokea hivi, unafanya sio vizuri.
Haya. Kulikoni?
Muulize wewe ananifokea, nifokea nini?
Mama wifi amenikosea. Tena amenikosea sana.
Kakukosea nini sasa?
Asubuhi nimemtuma aende akamtumie mama hela. Eti sasa hivi ananiambia hela ameenda kuikatisha sare. Kweli jamani?
Mimi najua kafanyaje, kumbe kala haki yake. Makubwa. Yaani mimi nasikia makelele, nasikia unaongea. Najua si umefanywa nini. Kumbe mtu kala haki yake. Wewe ndio ufunue mdomo useme. Ama kweli we huna haya. Yaani mbwa wewe huna haya.
Mama jamani.
Jamani nini? Mama nini? Ulikuwa hujajua daraja yako eh? Ama kweli ulikuwa hujajua daraja yako ndio maana ukawa sema sema. Maana ungeijua daraja yako usingekuwa na kauli ya kuongea. Huyu kala haki ya kaka yake. Kala haki yake. Umekuja na hela hapa wewe. Na kuuliza wewe mbwa koko unaobweka. Umekuja na hela. Sasa ukome. Ukome. Wewe unakudai hela wewe. Ile iliyotolewa na mwanangu au ukapewa wewe ukaitumia, nguvu ya mwanangu ni ya kuidai wewe. Wewe ni ya kudai wewe.
Mama lakini umenikosea.
Kimya. Kimya. Muone ile macho yake kama durazi. Eti mimi kala hela yangu, kala nini? Kala mashavu yamekuvimba kama mpira wa makaratasi. Umejiona lakini. Hivi apata siku ukachukua kioo ukajiangalia. Au watembee ni mradi waishi. Hebu tafuta siku utafute kioo ujiangalie, ujitathmini. Maana hujulikani wewe ni mwanamke au ni mwanamme. Hujulikani umekaa umesimama. Yaani upo upo tu. Yaani hujulikani ni mende wewe au ni dudu. Upo upo tu.
Yaani ungejua sisi hatukuhitaji humu ndani, singekuwa na mdomo wa kusema. Maana tunatamani kijikimbunga cha Hidaya kikubebe, kikupeleke. Hatukutaki.
Afadhali. Maana ulikuwa yani unanifokia yani mama kama ungechelewa kidogo tu huyo angenimeza na maneno yake. Yanifanya mpaka nimeingia kigugumizi ghafla na kwa nimezaliwa naongea vizuri tu eti kwa sababu tu nanisimanga naye na hela za kutu wenyewe.
Na wewe siku nyingine usimwachie huko. Atakupanda kichwani. Mrambe vibao vizuri vimwingie huko.
Ndio. Mimi nilikuwa nasubiri tu yani siku moja tu mama nipe go ahead. Yaani nifanye chochote ninachojisikia mimi. Sasa uole wako. Uole wako. Huo unanifuatilia fuatilia hata kama siku hizi nitajisikia.
Hivi unajua hatukutaki.
Ndio.
Mama, sielewi ni kwa nini unaongea maneno yote hayo, ila huko tu ni kumuelekeza wifi.
Si ni mwanangu? Wewe ni mwanangu. Wewe nakujua. Sijui pia uliingia na mlango gani. Sijui pia alikuleta nani hapa. Na kuonaona tu upo upo ukatumalizia chakula chetu hapa. Maana wala kama burudoza.
Basi mama, naomba usiendelee kuongea maneno mengi. Nisameheni, mimi ndio nimekosea.
Nenda huko. Liangalie vile likitembea, liangalie, liangalie. Kama jinyangumi la tamani litusombe sote litule humu ndani. Mbwa wewe. Umefuata kula tu hapa na kuishi eh? Kwenu ulikuwa kana njaa eh? Sasa umeona upata sehemu ya muflisi uje ufilisi. Nipo sasa mimi. Hukai humu ndani. Hela yangu nikamtumia mamangu mdogo. Mamako mdogo hujua hata uchungu wa mwanangu. Ajua nilimlea vipi? Ajua nikana hivi kakaja kamkuta mmefuata kula tu hapa nyewe na mamako mdogo. Wewe ule hapa mamako mdogo ale huko tu. Umefanya vizuri mwanangu ile hela kuila.
Mama mupiga mwingi. Yaani mpaka alikuwa ni malaika yasimka ile maneno kwa unamwambia.
Yule ataondoka.
Ila safi ilikuwa tunataka tu siku ila hata masera mama. Mimi namweza mimi jitu lote lile. Siku likija kulalia mimi. Mimi kangu ni yaka tu kabdomo lakini sijui siyawezi. Masi kuja kuniminya. Ila asante mama, mupiga mwingi.
Niambie mpenzi wangu. Abduli, nimekumisi. Mimi nataka nije. Ah, sitaki. Usiniambie uko busy, mimi nakuja. Basi poa. Subiri nitakupigia basi baadaye.
Hebu simu yako.
Sitaki.
Kwani simu ina shida gani? Kuna tatizo gani katika simu yako siku hizi?
Haina tatizo lolote. Kila siku nakwambia kitu kimoja. Kila mtu abaki na simu yake. Tumia simu yako. Una simu yako na mimi nina simu yangu. Kinachofanya utakagusa simu yangu ya kazi gani?
Ina maana siwezi kaa na dharura mimi nikatumia simu yako?
Dharura ipi? Wakati una simu yako. Haina salio, weka salio, tatua dharura yako. Lakini sio ushike simu yangu mimi. Sitaki na simu yangu. Kila siku nakwambia sitaki na simu yangu.
Hivi umekuwaje siku hizi Siti? Mbona umebadilika hivi mke wangu? Yaani kila siku unazidi kunishangaza. Nini kilichopo nyuma ya hili jambo? Kwa nini umebadilika hivi? Umekuwaje? Umepatwa na nini? Hebu niambie basi nijue nini kimekubadilisha namna hiyo.
Mimi wala sijabadilika. Wewe ndio umebadilika. Kama mimi unaniona nimebadilika, sawa, hamna shida. Nimebadilika, nimekuwa mwekundu, nimekuwa blue, nimekuwa kijani, maana mwanzo sio nilikuwa rangi gani. Lakini sitaki na simu yangu. Kiasi tu cha kukuambia kama sitaki na simu yangu, tumia simu yako ndo nimebadilika.
Hiyo simu yako siku hizi ina matatizo gani? Hebu tizama. Yaani simuoni yule Siti niliyokuwa nikimwona mwanzo. Simuoni yule Siti alionishawishi nikamuoa. Amepotelea wapi? Nini umebadilika namna hii? Umepatwa na nini Siti wangu? Hivi kweli simu yako, mimi sipaswi kugusa simu yako? Unakuwa mkali namna hiyo na kunibokora kama kishandu kweli?
Naona kimya. Namaanisha huyu Mama Suma, si alisema atamletea mtoto likizo? Ah, mbona mpaka saizi kimya?
Tena mama, mimi nina wazo kwenye hilo. Mama Suma si anamleta Suma likizo. Unaonaje akifika hapa tumzuie, yani abaki hapa hapa ili tumfanyie vishindo huyu mwana chapati mpaka aondoke. Alafu kaka amuoe yeye. Waonaje hilo wazo?
Yaani hapo umenena. Hapo mwanangu umenena, yani katika siku zote leo ndo umetoa wazo lenye maana.
Maana katika mistake kubwa ambayo kaka ameifanya ni kumwacha Mama Suma na kwenda kumuoa lile chapati lake. Yaani unajua sijapenda, yani sijapenda na wala sitaki kupenda wala sitoibariki na sitokaa nikaibariki hiyo ndoa ya mwanao. Yaani simtaki hata kumuona huyu dada.
Masuma atakuja hapa. Na akifika hapa huyu ataondoka mwenye maana. Kwanza kamzalia kakaako. Kashapata uzazi naye. Pana mtoto Suma. Aende wapi? Na atakapokuja hapa mimi ndo nitapata ile chance ya swaswa ile.
Haina shida, ila kumbuka wewe ndo mama na ndo mwenye yule mtoto. Kwa atakiwa nguvu zako ndo ziwe nyingi. Mimi nitakusupport. Sina baya kwenye hilo.
Yaani Masuma akifika hapa nikifanya hivi Mama Suma, chai Mama Suma, ugali Mama Suma, kufua Mama Suma, hataondoka.
Ataondoka.
Hata kama niking'ang'anizi vipi hawezi kukaa.
Kwa hiyo itakuwa kama ile ya Zuchu. Mama Suma.
Atakaa.
Haki ya Mungu hawezi kukaa.
Basi maneno ni haya.
Basi sawa.
Ataka ataondoka, hataki ataondoka.
Babe,
Yes babe.
yaani kusafiri kwangu dakika kadhaa tu umeenda kumtolea poso la kinyago kweli?
Sikiliza kipenzi, nikwambie. Kama wewe ulivyo katika ile familia unapiga pesa, na mimi nimeingia katika familia ile nipige pesa. Wewe unadhani mimi naweza kumuoa yule nikakuacha mtoto mzuri kama wewe? Hey.
Unanipanga bwana.
No, nakupenda.
Sio kweli.
Mtoto ana minyama nyama fulani ashawama hivi. Eh? Unajua mimi sikufichi, mimi napenda mtu mwenye nyama nyama kama wewe.
Unanipanga bwana.
No, na ndio maana kwako mimi nimejitupa mazima. Kile kinyago tu kitakufanya nini wewe? Hata mkisimama wewe mwenyewe tu mkisimama pamoja hivi, unajionaje wewe na yeye? Mnalingana? Mtoto mwenye minyama nyama hivi ya shawarma.
Kweli babe.
Yes.
Mama, nina habari njema shoga yangu.
Habari gani tena?
Huu mguu uliotoka humo ndani huko ulipoenda. Leo nakutana na Mama Suma.
Wewe.
Na nimeongea naye kuhusu ile jambo letu tuliloongea mchana. Akija humu ndani kubaki kabisa.
Kwa hiyo kakubali.
Kakubali, kasema kesho kukikucha tu asubuhi yuko hapa. Kwa hiyo Mama Suma tutakuwa naye, tutamba naye humu ndani.
Sasa maneno sio tulikuwa tunayataka sisi hapa.
Kabisa nikasema yani hii ni habari nzuri, ndamkosha moyo mama yangu kwamba Mama Suma amekubali kuishi na sisi ndani.
Habari zishakwisha hizo.
Basi sawa, mimi yangu ilikuwa ni hayo.
Mwachiaje tu hapa.
Jamani, we Masule, sasa mbona unanisonya?
Nakusanya kwa sababu unashindwa kumtuliza huyo ruani wako kichwani mwako asikate maono kwenye goa analopiga babako mkwe. Hey. Hivi huoni kama huo ni ukahaba?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewaje wakati 50 majununi, 50 timamu?
Kwa hiyo unamaanisha mimi sina akili?
Hivi unajiona wewe mzima? Lione kwanza. Limuni likubwa na jiumbo jinene. Alafu wala sio mtamu kama bokoboko. Ovyo. Jiongeze msichana, hutakiwi na wazazi wa mume wala ndugu zake.
Mimi akinipenda mume wangu, alhamdulillah, maana yeye ndio pepo yangu. Nyinyi wengine sishughuliki na nyinyi.
Eti akinipenda mume wangu. Eh?
Mume anakupenda wewe, ananipenda mimi, ndio maana ananidubia mimi na mtoto wetu. Upo. Hongereni kwa huduma. Eti hongereni kwa huduma. Asante, maana kijiji kizima hichi mtoto wangu peke yangu ndo anasoma shule ya thamani ada milioni 1. Wewe uogopi?
Wow. Mashallah. Congratulations.
He! Koma tena koma msichana. Eti mashallah. Mashallah, moyoni unaumia? Tasa wewe mkubwa. Una unachojivunia?
Kipo. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu niko na ndoa. Na hicho ndio kitu changu cha kwanza kabisa ambacho najivunia. Cha pili, kama ni mtoto, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nitapata wa kwangu.
Ovyo.
Cha tatu, mtoto wako wewe na mimi ni mtoto wangu, kwa sababu ni mtoto wa mume wangu. Chengine cha kumalizia, nawapenda sana.
We koma we, koma. Wampenda nani? Eti nakupenda. Ovyo. Alafu kumbe huyu anijui. Eti hivi mdada ananionaje? Atanitambua. Yaani huyu tulia wewe.
Salamu alaikum. Mi mzima, sijui wewe, za huko, za kazi. Nimekumisi pia mpenzi wangu. Na si hatujambo, of course. Ndiyo. Sasa kipenzi, kama hautojali lakini kulikuwa kuna jambo naomba nikushauri kuhusu Ive. Kutokana na hilo swala lake, maana nimesikia kwamba mpaka muda huu yupo nyumbani kwa sababu mwenzie ameshindwa kuleta hiyo hela. Mi naamini lipo ndani ya uwezo wako. Ni bora tumsaidie. Hiyo hela uliyoipata kwenye biashara, punguza kidogo, mgaie mwenza wake ili aweze kuja nyumbani. Basi ni swala la heri, mume wangu. Wewe hujui kama ndoa ni swala la heri. Ni wajibu wako kumsaidia. Sawa. Nafurahi kama umenielewa. Sawa. Nakupenda pia. Aya mpenzi, kazi njema. Aya.